Miaka 4 ya kuboresha maisha ya watu. Endelea kufuatilia.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha Tumeamua hapa Maelezo TV. Kipindi hiki kinaelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya tano katika kipindi hiki cha miaka 4 katika sekta mbalimbali. Leo tuko na Dr. Medard Matogolo Kalemani, daktari wa filosofia, waziri wa nishati, na ataelezea mafanikio ya sekta ya nishati katika kipindi hiki cha miaka 4. Lakini Maelezo TV tutajikita zaidi katika shirika la umeme nchini TANESCO ambalo wakati fulani lilikuwa mahututi, lilikuwa linajiendesha kwa hasara, ikafika wakati watu wakataka ligawanywe.
Kwanza nizungumze kuhusiana na hali halisi ya umeme nchini. Kwa kweli kama mnavyojua Watanzania wengi, kulikuwa na shida kidogo huko nyuma ya upatikanaji wa umeme. Sio tu katika kupatikana, lakini hata wateja kuhudumiwa. Katika kipindi cha miaka 4 kama mnavyojua, hali ya umeme imetulia na wananchi kwa kiasi kikubwa wanapata huduma ya umeme bila matatizo. Zipo changamoto ndogo sana za kiutendaji, ndogo za kawaida ambazo tunaendelea kupambana nazo. Kwa upande wa hali halisi ya umeme, umeme upo wa kutosha kwa sasa. Tuna jumla ya zaidi ya megawati 1601.9. Wakati hapo nyuma tulikuwa na ziada kidogo ukilinganisha na miaka hivi karibuni, na chini ya miaka 2015 tulikuwa na upungufu wa umeme. Kwa mwaka 2015 na miaka ya nyuma tulikuwa na upungufu wa umeme takriban megawati 270 upungufu. Sasa hii ilikuwa ni kero kubwa sana na ililazimisha wananchi wengi kupata umeme kwa mgao. Kwa mnagaiwa, wengine wanasubiri kwa sababu umeme ulikuwa ni pungufu kuliko mahitaji. Kwa sasa hivi mahitaji yetu ya umeme kwa siku ni takriban megawati 1000, imeenda sana 1100, 112. Wakati umeme tulionao ni zaidi ya megawati 1601. Kwa hiyo tuna ziada ya takriban kwa wastani wa megawati 320, 340 kwa sasa. Kwa hiyo hali halisi ya umeme ni nzuri. Lakini kuhusu upatikanaji wa umeme, kama mnavyoona, wananchi wengi wanapata umeme karibu masaa yote. Hakuna ukatika kwa umeme, hakuna mgao wa umeme. Ikitokea umeme umekatika ni kwa sababu ya hitilafu ama tunafanya matengenezo, hakuna sababu nyingine. Kwa hiyo hali ya umeme nchini imeimarika sana katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hilo ni jambo la kujivunia. Kwa hiyo Watanzania wengi wanaweza kufanya shughuli zao za kiuchumi bila wasiwasi wowote. Lakini la pili, Watanzania waliingia gharama kubwa sana ya kununua majenereta kama nguvu ya umeme mbadala. Ukienda Kariakoo na Manzese mpaka masikio yalikuwa naziba makelele ya majenereta. Sasa hivi tembea popote usikii kelele za majenereta. Haya ni mafanikio makubwa sana katika sekta ya nishati, hasa swala la umeme kwa hapa nchini. Lakini baadhi ya maeneo hasa wakati wa mvua umeme ulikuwa unakatika sana. Na hii ni kwa sababu hatukuwa na program za kusafisha maeneo ambako miundombinu ya umeme inapita. Lakini katika miaka 4 tumetenga fedha za kutosha, tumefanya ukarabati, tumetrace njia, tumefyeka mapoli, kwa kiasi kikubwa umeme unapatikana bila wasiwasi wote. Jambo la pili, yako maeneo mengine hakuwa na gridi ya taifa kabisa. Kutoka Mbagala kupita Lindi, Kwilili mpaka Mtwara hakuwa na gridi ya taifa. Kwa wananchi maeneo yote hapo walikuwa wanategemea umeme wa kusuasua wa mashine. Lakini kwa leo toka mwaka juzi tumeunganisha gridi ya taifa kutoka Dar es Salaam kupita Lindi mpaka Mtwara. Kwa wananchi wa Mtwara nao wanapata gridi ya taifa. Walikaa zaidi ya miaka 40 na kitu tangu Tanzania iumbwe hawakuwahi kuwa na umeme wa gridi ya taifa. Ni mafanikio makubwa sana nchi yetu. Lakini wananchi wa maeneo kutoka Makambako, kwa maana kutoka Makambako Njombe mpaka Songea kule Ruvuma, wananchi wote hawakuwa na gridi ya taifa. Tulikuwa tunatumia umeme wa mafuta kwenye matransformer na majenereta. Sasa hayo yote tumeazima kwa sababu mradi wa Makambako Songea wa urefu wa kilomita 250 umekamilika na Mheshimiwa Rais aliufungua mwanzoni mwa mwaka huu, na zaidi ya vijiji 1000 vimepatiwa umeme na majenereta takribani 7 katika wilaya zote za Songea na Makambako na Madaba zilikuwa zinatumia mafuta, sasa tumezizima na kuokoa fedha nyingi sana. Lakini kubwa hapa, wananchi wameendelea kupata umeme wa uhakika. Maeneo mengine ambayo hayakuwa na gridi kama Tunduru kwenda mpaka Nyasa, kwenda maeneo mengine hayakuwa na gridi ya taifa, tumeunganisha gridi ya taifa. Kwa hiyo maeneo karibu yote tumeunganisha gridi ya taifa. Tumebakiza eneo moja tu la sasa hivi la Mpanda kwenda Kigoma, line ya katikati hapo, pamoja na Kigoma kuja Tabora, ambapo napo tunajenga mradi utakamilika mwezi Mei mwakani. Kwa hiyo nchi nzima pande zote nne zitakuwa na gridi ya taifa. Hayo ni mafanikio makubwa na kazi inaendelea. Ni jambo la msingi sana kulieleza kwa sasa hivi kwa wananchi ili wajue nini kimefanyika kwenye masuala ya umeme.
Lakini kulikuwa na kero kubwa ya umeme. Wananchi alikuwa anaweza kaomba umeme akakaa na ombi lake bila kuhudumiwa miaka 3 bila kuunganishwa umeme. Sasa hivi jana nilikuwa nimeenda Haydom kule Mbulu. Nilikuwa kwenye mkutano wa hadhara, nauliza wananchi wangapi wamelipia hawajaunganishwa umeme, hakujitokeza hata mmoja. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa, wananchi wanaolipia gharama za kuunganishwa umeme wanaunganishwa umeme ndani ya muda mfupi. Hii imepunguza kero kubwa sana kwa Watanzania. Ingawa zipo dosari ndogo ndogo, na tumeshatoa maelekezo kwamba Watanzania wanapolipia gharama kuingiziwa umeme waingiziwe umeme ndani ya siku 7. Na hilo tuna matumaini linafanyika. Na kwa machache ambayo hayafanyiki tunaendelea kuliboresha na kulisimamia. Kwa hiyo hali hii imeboresha shughuli za Watanzania kufanya shughuli zao kwa ajili ya kujenga uchumi wa viwanda na kuboresha maisha yao. Sasa nilikuwa nazungumzia tu kuimarika kwa hali ya huduma ya umeme hapa nchini.
Miaka 4 ya kuboresha maisha ya watu. Endelea kufuatilia.
Lakini jambo lingine kubwa la kujivunia kwenye upatikanaji wa umeme, tumeanza kujenga miradi mikubwa ya kuzalisha umeme. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais katika miaka miwili iliyopita, ndani ya miaka 4 hii ya uongozi wake, ameanzisha mradi mkubwa sana wa kihistoria ambao unatuingiza kwenye ramani ya kidunia, haujawahi kutokea. Mradi wa Julius Nyerere almaarufu katika mto Rufiji wa megawati 2115. Huu ni mradi mkubwa sana. Kama nilivyosema, umetuingiza kwenye kitabu cha kidunia kwa sababu hatukuwahi kuwa na bwawa kubwa kama hilo ambalo linahesabika kati ya mabwawa makubwa 70 duniani. Hii ndio mara ya kwanza tunaingia, na hii ni kati ya mabwawa 60 makubwa. Kwa tunatangulia, wala sio wa 70. Sisi bwawa letu ni la 60 kwa ukubwa, na kuna mabwawa 70 makubwa duniani. Kwa tumeingia kwa mara ya kwanza katika historia ya dunia kuwa na bwawa kubwa la kuzalisha umeme mwingi unaotokana na rasilimali ya maji. Sasa hii ni hatua kubwa sana Mheshimiwa Rais ameifanya ndani ya miaka 4. Na bwawa hili kwa nchi za Afrika, Afrika nzima ni la 4 kwa ukubwa. Tumekuwa na mabwawa mengi, Kidatu, Kihansi, mabwawa ukiyachanganya yote kwa ujumla hayafikii hata uwezo wake. Hili bwawa lina uwezo wa kubeba maji lita za ujazo bilioni 33.5, bilioni 33.5. Ni bwawa kubwa sana. Sasa kihistoria, mradi huu ukikamilika, ambapo matarajio yetu utakamilika ndani ya muda si mrefu, kufikia Juni mwaka 2022 mradi utakuwa umekamilika, maana unajengwa kwa miezi jumla 42. Hivi sasa mkandarasi yuko site, ameshatumia miezi 10 kujenga na ujenzi unaendelea vizuri. Kwa hiyo ni matumaini yetu mradi ukikamilika utatoa chachu kubwa sana kwenye kujenga uchumi wa viwanda. Kwanza tutakuwa na umeme wa kutosha hapa nchini. Wewe fikiria sasa hivi tuna megawati 1601 na shughuli zote zinafanyika. Tukiongeza megawati 2115 tutakuwa na megawati nyingi sana. Tunaweza tukatosheleza mahitaji ya ndani, lakini vile vile kuwauzia majirani zetu, hasa wa Zambia, Malawi na nchi zingine. Kwa hiyo utachochea kwa kiwango kikubwa sana kwenye kujenga uchumi wa viwanda. Sasa katika jambo hili tunasema umeme sasa unakuja kuwa injini ya ujenzi wa uchumi wa viwanda. Kwa hiyo kwa Watanzania nasema kama ambavyo naeleza siku zote, tutakuwa na maumeme mengi sana, mengi ambapo tutatosheleza hapa nchini na mengine kuyasafirisha nje ya nchi. Mafanikio mengine, shirika la TANESCO. Shirika la TANESCO lilifika mahala kila mtu akaona hili shirika ni la ovyo, halina thamani, ni la kugawanywa, ni la kuuzwa, halifai. Kila mtu. Miaka 4 tu iliyopita, liulize leo shirika la TANESCO, huwezi ukaligusa. Limekuwa imara, linafanya kazi zake vizuri kwa sababu kubwa tatu tu. Moja, lilikuwa lina madeni. Na madeni mengi unaweza kukuta yalikuwa ni ya kutengenezwa tu. Kwa hiyo tumefanya ukaguzi wa madeni, kuyabaini madeni halisi ni yapi. Madeni yamepungua sana na tunayalipa. Tumejiwekea mkakati wa kutoongeza madeni mapya. Kwa tunachofanya ni kukilia madeni ya nyuma na bila kuongeza madeni mapya. Hiyo ndio njia pekee ya kuimarisha shirika. Njia ya pili, shirika lilikuwa lina hasara ya shilingi bilioni 349 kila mwaka. Hasara. Achana na madeni, hasara bilioni 349. Mwaka 2016 tukazianza kuzikilia. 2017 zikabaki bilioni 1 point kadhaa. Mwaka jana tumezimaliza. Shirika halina hasara. Matokeo yake shirika mwaka huu linatengeneza faida ya shilingi bilioni 9 na tunaanza kulipa gawio serikalini. Ningekuwa kwenye mkutano wa hadhara ningesema wapige makofi wananchi, sababu ni jambo la kujivunia.
Ni jambo kubwa sana limefanyika miaka 4 tu. Kwa hiyo shirika limekuwa, tumelinusuru, limejitegemea, limejisimamia, linafanya kazi yake. Kulikuwa na mitambo mikubwa ya kukodi ya kuzalisha umeme, IPTL, Aggreko, Symbion, yote hii ilikuwa na kula fedha za shirika, na mitambo haikuwa ya serikali, ilikuwa ni ya kukodi, tena ya mafuta mazito. Mitambo yote ilikuwa inakula shilingi bilioni 6.9 kwa mwezi. Bilioni 6.9 kwa mwezi. Sasa hizi zote tumeokoa hizo. Tumeokoa na kwenda kuliimarisha shirika. Na hili ndio ilikuwa inatengeneza hasara na madeni. Kwa hiyo kutokana na hatua tulizochukua za kukarabati mitambo, kwa hiyo pesa tuliyopata kuokoa kwenye mitambo hii ya kukodi, tumetengeneza kukarabati mitambo yetu ya Mtera, mtambo wa Kidatu, mtambo wa Kihansi, mitambo ya Nyumba ya Mungu, mitambo ya Pangani, na sasa inazalisha umeme mpaka kiwango chake cha juu. Ndio maana mnaona tunakuwa na ziada ya megawati 300 na kadhaa. Kwa hiyo tumeongeza miradi mipya kuzalisha umeme, lakini pia tumekarabati mitambo ambayo ilikuwa haifanyi kazi na watu walifanya kwa makusudi, inafanya kazi mpaka kiwango chake cha juu. Kwa matokeo yake tunakuwa na umeme wa kutosha na ziada. Kwa hiyo shirika la umeme nchini limeimarika kiasi cha kutosha. Tulichofanya, tumepeleka madaraka kwenye kanda ili manunuzi ya vifaa yafanyike kwenye kanda, kupunguza urasimu wa kusafirishaji na kuchukua muda mrefu wa kuchelewa kuwahudumia wateja. Hayo ndio maboresho tumeyafanya, na yenyewe ndani ya miaka 4, yaliyoshindikana miaka mingi huko nyuma. Kwa maana ya kuimarika kwa shirika, shirika limeimarika kwa kiasi kikubwa. Shirika kwa sasa hivi TANESCO tulikuwa tunapata ruzuku kutoka serikalini. Kila mwaka tulikuwa tunaomba ruzuku ya bilioni 143 kila mwaka kuliendesha shirika. Mwaka 2016 Mheshimiwa Rais alipotoa maelekezo, tukamwomba Mheshimiwa Rais hizo pesa bilioni 143 peleka kwenye sehemu nyingine, una mambo mengi sana ya kufanya Mheshimiwa Rais, sisi tutajisimamia. Mpaka leo shirika halipati ruzuku hata senti 5. Shirika linajiendesha lenyewe kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu, na sisi tumesimamia. Kwa hiyo shirika sasa linajimudu. Kwanza halina hasara, la kwanza hilo. Pili, halipokei ruzuku kutoka kokote, linajiendesha lenyewe. Na kubwa zaidi sasa, shirika limeanza kusimamia miradi mikubwa. Huu mradi mkubwa nilivyosema wa Julius Nyerere unasimamiwa na TANESCO na TANROADS. Na nilipokuwa nasema tunajenga miundombinu ya kusafirisha umeme hii mikubwa, inajengwa na TANESCO wenyewe. Kote tulipojenga njia za kusafirisha umeme kwa sasa, ukiondoa Makambako Songea, mingine yote kutoka Geita mpaka Muleba wamejenga TANESCO. Kutoka Mtwara mpaka Lindi wamejenga TANESCO. Kutoka Tunduru mpaka Mtwara kwa maana ya Masasi wamejenga TANESCO. Maeneo kutoka Biharamulo kwenda Ngara wamejenga TANESCO. Huko kote tumeondoa mitambo ya mafuta. Kwa hiyo shirika linaweza likajiendesha lenyewe na kufanya kazi yenyewe, na hata kazi nyingine za kitaalamu linafanya lenyewe. Kwa hiyo shirika limeimarika kwa kiwango kikubwa sana ndani ya miaka hii minne ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu.
Miaka 4 ya kuboresha maisha ya watu.